Karibu katika kipindi chetu hiki maalum. Leo utasikia mengi kuhusiana na Chuo cha Fedha nchini IFM. Chuo cha Usimamizi wa Fedha IFM ni taasisi ya umma iliyoanzishwa kisheria mwaka 1972 ikiwa na wanafunzi 200 kwa lengo la kutoa elimu ya kati nchini Tanzania. Chuo kimetoa mchango mkubwa katika maendeleo ya taifa letu. Hata hivyo, Chuo cha Usimamizi wa Fedha cha IFM kimetoa rasilimali watu kwenye sekta nyingi zinazotegemewa katika uchumi wa taifa letu. Kutokana na hitaji na ongezeko kubwa la wanafunzi wanaojiunga na chuo cha IFM mwaka hadi mwaka, kumekuwa na hitaji kubwa la kupanua wigo wa elimu kwa chuo hicho. Kupanuka kwa chuo cha IFM hadi kufikia wanafunzi 7500 kwa mwaka, Serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Fedha pamoja na uongozi wa chuo hicho wanakamilisha azma ya kupanua elimu kwa kununua eneo la ujenzi wa kampasi ya pili huko Msata mkoani Pwani. Mkuu wa chuo anaeleza zaidi.
Watu wanaotaka huduma za kozi zetu ni wengi, lakini uwezo wa kuwachukua hatuna. Sasa ndio manake tukafika kule Msata, kwa maana ya kwamba tutafute eneo kubwa tuanzishe chuo pale, na sio tu IFM benefit, lakini hata nchi kwa ujumla ipate manufaa makubwa, kwa sababu ya kwamba tunaweza kutoa huduma bora zaidi na tukapata manufaa makubwa sana. Cha kwanza ni kupata hilo eneo, tuwalipe wananchi vizuri ile inavyotakiwa kisheria. Baada ya pale sasa, baada ya kuwalipa wananchi vizuri na inavyotakiwa, hakuna malalamiko yote yale, hakuna, basi itabidi tuanze awamu ya pili ambayo ni ya ujenzi. Tumeshapata barua kutoka kwa serikali kwamba katika awamu ya pili tuanze na jengo la utawala, tuanze na mabweni, tuanze na madarasa. Hiyo ni serikali itatusaidia kufanya mambo hayo matatu, na tunafikiri katika malengo ya baadaye tutafikia malengo hayo.
Je, wananchi katika eneo hilo wanaupokeaje mpango wa ujenzi wa chuo kijijini Msata?
Chuo kuwepo Msata cha namna ile ni msaada mkubwa sana kwa elimu ya vizazi vya taifa hili. Vile vile kuwepo chuo ni hatua ya maendeleo ya kijiji, hata kimzunguko wa fedha.
Tunafurahi sana chuo kupatikana kwenye eneo la Msata kijiji chake pale kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Na huu tumekubaliana wananchi wote katika mkutano mikuu yote, na mpaka leo hii tunafurahia kuwa kijengwe haraka ili vizazi vinavyokuja vipate huduma vizuri.
Kwanza tunatoa shukrani nyingi sana kwa wanachuo. Kwanza faida yetu ya kwanza kutuletea maendeleo katika kijiji chetu cha Msata, kwa sababu kijiji chetu cha Msata miaka ya nyuma kilikuwepo nyuma sana kwenye kimaendeleo, lakini mpaka sasa hivi tunashukuru kutuletea chuo, na chuo hicho kitatusaidia hasa elimu, hospitali, zahanati, kituo cha afya na kadhalika.
Ununuzi na kuwalipa wananchi wa eneo hilo ni utekelezaji wa mpango wa awamu ya kwanza ya mradi huo mkubwa, ambapo awamu ya pili itahusisha ujenzi wa madarasa pamoja na majengo ya utawala. Faida nyingine itakayopatikana licha ya upatikanaji wa elimu, wananchi wa Msata pia watanufaika na ajira itakayotokana na mradi wa ujenzi wa chuo hicho. Hivi karibuni chuo cha IFM kimefahamika sana ndani na nje ya nchi kutokana na elimu bora inayotolewa chuoni hapo.
Now, if the international auditing standard believes on that and provide on that, if the management is involved, then the fraud becomes very sophisticated. Why should you say auditors were wrong and auditors? Kwa hiyo ukiangalia kwa kile utakuja kujikuta there is a possibility of auditors to be cheated. But again, if remember I said, if those who are in charge of governance.
Mtazamaji, hadi hapo tunafikia mwisho wa kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Hadi wakati mwingine, asanteni na kwaherini.